Wanaharakati TV.
Kibali cha ajira kwa ajili ya walimu na wauguzi kilitolewa na ajira tumezitoa, na katika ajira hizo tumezingatia vigezo vyote, tumesimamia haki, na ukiangalia waliopata, bahati nzuri hawalalamiki. Sasa wanamshukuru Mwenyezi Mungu, anamshukuru Mheshimiwa Rais. Competition ilikuwa kubwa, 10% ya walioomba ndio wamepata. 90% kibinadamu tunaelewa na wao walitamani kupata. Lakini wito wangu kwao waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuwa na subira, kwa sababu hata hawa 10% waliopata na wenyewe walikuwa kwenye orodha hiyo, Mwenyezi Mungu amewaona wamepata. Ajira zitaendelea kutangazwa. Kwa mfano kuna ajira 736 ambazo watu waliomba lakini hawakumiti vigezo, zitatangazwa upya muda si mrefu. Kwa hiyo ningependa kuelekeza wale 9800 wa kada ya ualimu na 6876 wa kada ya afya wahakikishe wanaripoti kwa waajiri wao kabla au ifikapo Julai 11 mwezi huu, kama nilivyoelekeza awali nilipotangaza ajira hizo tarehe 26 Juni mwaka huu. Mwajiriwa yeyote ambaye hataripoti kwa wakati, nafasi yake itachukuliwa na waombaji wengine wenye sifa. Na Ofisi ya Rais TAMISEMI haitambadilishia kituo mwajiriwa yeyote mpya aliyepangiwa kituo cha kazi katika ajira hizo, kwa kuwa vituo walivyopangiwa ndivyo vyenye uhitaji kwa sasa.
Wanaharakati TV.